FC ambao wamechukua mara tano. Mlandege wamechukua mara moja mwaka jana, wanataka kuongeza la pili, wawafukuzie fukuzie Simba na Azam FC. Itawezekana vipi? Ngoja tuone hapa kwa dakika 90 mambo atakavyokuwa, nani atafanya nini. Yanazungumzwa mengi, lakini hapa ndio tunamaliza kila kitu, kujua nani ni nani.
Miongoni mwa kitu ambacho kinavutia sana katika mchezo huu ni kwamba timu zote mbili zina advantage za mashabiki, kwa maana Mlandege ni timu ambayo ina mashabiki wengi zaidi visiwani Zanzibar, lakini Simba pia nayo ina mashabiki wengi kwelikweli, si tu Zanzibar, lakini Tanzania kwa jumla wake, imekita kambi kila eneo katika nchi hii ya Tanzania.
Katikati ya dimba Ronaldo Bayondo, raia wa Uganda huyo. Mechi kaletwa hii ya fainali, watu wana fainali wamemuita, ngoja tuone. Imetupwa ndefu ndani sasa, huku ni Moses Phiri kimbezana na Ikrabu ile.
Ni miongoni mwa kijana ambaye ameonyesha uwezo mzuri pia katika mashindano haya, kijana mdogo kabisa ukiwa msimu wake wa kwanza akitokea timu ya Al Nur.
Luis Miquissone anamwachia Shomari Salum Kapombe, Baba Esther cheza na Miquissone, tumbukiza chini ndani kuna na Sudi Mlandege, ni kona, anataka kuondosha Mohamed Daudi, klabu ikamgomea ile, kajikuta kusukumiza nje. Simba akipata kona asubuhi na mapema, bila shaka anataka kumaliza hii biashara mapema sana, hawataki tena mambo ya jioni.
Na hii tunaingiza kwenye kumbukumbu, ndio kona ya kwanza ya mapema tokea kufunguliwa kwa huu uwanja mpya.
Naam, Said anatumbukiza ndani kule, kasukumwa mtu fiki kwa kipata Mlandege.
Hapana shaka ni mchezo wa kimahesabu kwa timu zote mbili. Si shaka pia hakuna timu ambayo itafunguka kwa 100%.